Wakala wa elimu nje ya nchi Global Education Link GEL imeandaa maonyesho ya vyuo vikuu nje ya nchi yatakayofanyika jijini Dar es Salaam mwanzoni mwa wiki ijayo. Sasa kwenye maonyesho hayo, wanafunzi watakaoshiriki ambao wanatafuta fursa za masomo nje ya nchi watapata udahili wa papo hapo katika hoteli ya Serena yatakapofanyikia. Sasa haya yamesemwa jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa Global Education Link Abdulmaliki Molel wakati akizungumza kuhusu maonyesho hayo.
Okay.
Amesema kwenye maonyesho hayo yatakayofanyika siku ya Jumanne Julai 22 kutakuwa na vyuo vikuu kutoka mataifa mbalimbali vikiwemo kutoka nchi za Cyprus, India, China, Malaysia, Uingereza, Canada, Marekani, Australia, Uturuki, Mauritius pamoja na Dubai. Amesema baadhi ya vyuo vikuu vitakavyoshiriki kwenye maonyesho hayo vitatoa ufadhili wa kuanzia asilimia 20 hadi 80, wakati vingine vitatoa ufadhili wa moja kwa moja.
Ah, okay. Imekaa vizuri hiyo.
Yani
Vijana kuchangamkia fursa hapo.
nimeona pia magazeti mbalimbali yameandika. Ukiangalia kwenye gazeti la Wamachinga wameandika GEL kukutanisha vyuo vikuu vya nje da. Ukiangalia kwenye gazeti la Dira ya Mtanzania wameandika pia GEL kwa kukutanisha wanafunzi wa Tanzania na vyuo vikuu 20 vya kimataifa. Sasa nikawa na maswali mengi sana ya kutaka kujua kwamba unajua wengi unakuta taarifa zinatoka, lakini je, ina ufanisi kiasi gani?
Kwa nini mjomba?
Au GEL wa taasisi ni kweli hiki ambacho kipo au inakuwaje?
Ufanisi wa taasisi.
Sawa eh?
Ndio.
Kasema tuwatafute husika ili tuweze kuzungumza nao. Na tupo kwenye laini na mkurugenzi Abdulmaliki Molel. Huyu ni mkurugenzi wa wakala wa elimu nje ya nchi Global Education Link, na tupo tayari kuzungumza naye. Mkurugenzi, habari za asubuhi.
Nashukuru Mungu za hapo studio kiongozi.
Bwana, tunamshukuru Mungu kumekucha na tunapata habari njema hasa kuhusiana na masuala mazima ya kielimu.
Ni kweli.
Wakati nasoma hii taarifa yenu kuhusiana na wakala wa elimu nje ya nchi Global Education Link kuhusiana na kuandaa maonyesho yatakayofanyika hapo Dar es Salaam, nikapata mgagaziko. Kumekuwa na watu wengi ambao wanajipambanua kwamba wao wana uwezo wa kuweza kuwadhamini au kuwapa network au link baadhi ya wanafunzi wa Tanzania kwenda kusoma nje ya nchi, kitu ambacho unakuta hakifanikiwi kwa asilimia hata 2. Labda nyie Global Education Link ni taasisi ya aina gani?
Ndugu kiongozi hapo mwanahabari, kiuhalisia Global Education Link huu ni mwaka wetu wa 18 tukiwa tumejikita katika huduma ya kupeleka Watanzania nje ya nchi katika kusoma.
Oh. Okay.
Lakini la pili, hii ni taasisi ya kwanza bara la Afrika katika ukubwa kwenye utoaji wa huduma hiyo, sio Tanzania tu. Ni taasisi ya kwanza kwa ukubwa bara la Afrika kupeleka wanafunzi wengi nje ya nchi. Na ninapoongelea bara la Afrika, Global Education Link nje ya kupeleka wanafunzi wa Tanzania kusoma nje ya nchi, lakini ni taasisi yenye ofisi ambazo na kampuni ya Global iliyoko Kenya vile vile, ambapo tunawachukua Wakenya na kuwapeleka nje ya nchi. Na nje ya nchi ya Kenya, hata Tanzania ni nchi yao ya nje. Lakini Global Education Link pia katika nchi ya Uchina tuna ofisi inaitwa Global Education Link inaowachukua Wachina kuwapeleka pia abroad.
I see.
Tumeelewana? Yaani Global Link ya Tanzania ambayo ni makao makuu, tunawachukua Wachina na wao wanakwenda abroad. Abroad ya Wachina wanakwenda Australia, Canada, UK, USA, Dubai. Kwa hiyo ninapoongelea taasisi ya Global Education Link iliyopo Tanzania, kwa huduma tunaoifanya, hakuna kwa bahati mbaya yeyote mwenye taasisi hii anaweza kufanya hiki tulicho nacho. Lakini hata hivyo wanaweza kufanya vitu vinavyofanania na kazi zinazofanywa na Global Link. Na sisi kama Global tunapenda sana watu wengi wa Tanzania wajitokeze ili wafanye kitu kinachofanania na sisi, kwa sababu admission zao pia hao mawakala mbalimbali wengi wao wanachukua kutoka Global Education Link. Kwa hiyo Global Education Link ni platform, ni taasisi ya Kitanzania inayopeleka wanafunzi nje ya nchi.
Kwa hiyo nje tu ya wazazi kuitumia Global kupeleka wanafunzi nje, lakini pia na mawakala mbalimbali ambao kwa sasa hivi wamefikia 71 ndani ya nchi hii. Majority ya mawakala hawa pia wanaomba nafasi Global Education Link ili waweze kuwasaidia Watanzania waliopo maeneo mbalimbali katika nchi hii ili waweze kwenda nje ya nchi. Kwa ndugu yangu, hii ndio taasisi ya Global. Hii ni katika taasisi hii na kazi ambayo tunaifanya. Kwa nyinyi, kwa mfano kama Radio 5 FM Arusha, kwa njia moja ama nyingine, nyinyi ni miongoni mwa wadau wetu. Nadhani ndio maana pia hata umeweza kunipigia simu.
Kabisa.
Nini ambacho kinachojitokeza katika mikoa mbalimbali huku nchini? Vijana wa Kitanzania hawapati nafasi ya kwenda kusoma katika nchi zilizoendelea, ama wakipata nafasi wanaangukia kwenye mikono isiyo salama, kwenye baadhi ya taasisi ambazo wakati mwingine hazina ukweli ndani yake. Sasa Global Link inasema no thank you. Ni jukumu letu kama taasisi na hasa kama wakubwa katika nchi hii kwenye upande wa wakala wa vyuo vikuu nje, kuwahabarisha ama kuhabarisha umma kwamba nje tu ya kusema tunapeleka wanafunzi nje, hivi hivyo vyuo vikuu vya nje viko wapi? Na ndio maana utaona katika gazeti ulilokuwa unalisoma linaongelea uwepo wa vyuo vikuu kutoka nje ya nchi hapa Tanzania. Yaani sio swala la uje ofisini alafu nikwambie na kupeleka nje. Ni swala la kuchukua vyuo vikuu kutoka nje wao wenyewe na kuwaleta Tanzania, na sio tu kuwaleta Tanzania, sasa tunawaleta Arusha. Tutakuwa hapo 4 Point Hotel, ili wanafunzi wanaotoka Jafari, wanafunzi wa Ilboru, wanafunzi wa Constantine, wanafunzi wa Andrew Gogat, wanafunzi wa Arusha Seki, wanafunzi wa Kimandolu, wanafunzi sijui wa Arusha Science waweze kuinuka, na wengine wote katika shule zilizoko kanda ya kaskazini wafike pale 4 Point Hotel kukutana moja kwa moja na vyuo vikuu kutoka nje. Huo ni moja ya utofauti mkubwa tulionao kati ya sisi na mawakala wengine. Anapokuja mwanafunzi katika maonesho hayo, jukumu lake ni moja tu, anasema nataka scholarship. Mfano, mwanafunzi anataka kusoma master ama mwanafunzi anataka kusoma PhD, nataka kupata scholarship. Chuo kikuu kinachotoa scholarship kwa 100% engineering course kitakuwepo Arusha na kitakuwepo 4 Point. Unaweka vyeti vyako chini, unapewa udahili. Wewe nenda kalipie kula yako na hosteli yako, sehemu ya kulala. Ada tumefuta. Utofauti ni upi wa Global na mawakala wengine? Mawakala wengine watakwambia sisi bwana tunapeleka wanafunzi nje kwa scholarship. Sawa, nipe sasa hiyo scholarship. Au unajua wamesema iko kwenye mchakato. Sasa Global inasema njoo leta vyeti, ili mradi wewe ni mwanafunzi wa master ama ni mwanafunzi unaotaka kuchukua master ama PhD, weka vyeti chini nikupe nafasi bure. Huo ni utofauti. Lakini jambo jingine, mimi ni mwanafunzi wa kidato cha sita, nimemaliza masomo yangu mwaka huu, nimepata matokeo yangu mwaka huu, ninataka kupata admission labda ya udaktari, ama nataka kupata admission kozi ya engineering ama kozi ya business ama kozi ya arts. Unapofika 4 Point ukakutana na Global Education Link, ama unapokwenda kwenye ofisi za Global Education Link, ama unapopiga simu kwa mfanyakazi yeyote wa Global Education Link, ama unapoingia kwenye website ya Global Education Link, basi maana yake sema shida yako inayohusiana na elimu ya nje ya nchi, tukupe solution yake. Kwa hiyo wanafunzi wa kidato cha sita mkoa wa Arusha, kitendo cha kukanyaga katika maonesho haya sio wanakuja kuangalia, wao waje wamejipanga kuchukua nafasi ya chuo. Nataka udaktari, chukua, tunao. Ninataka kufanya biashara kozi, chukua, tunao. Jamani, mimi uwezo wangu ni $2,000 tu, ni milioni 4 ama milioni 5. Utachagua chuo kulingana na uwezo ulio nao.
Huu ndio utofauti, ndugu yangu, kati ya Global Link na baadhi ya taasisi zinazojihusisha na kazi hii.
Abdulmaliki, umezungumzia kuhusiana na ishu ya kufanyika Arusha 4 point. Hatujajua kwamba inafanyika lini, lakini wakazi wa Dar es Salaam sasa hivi wanafahamu kwamba inafanyika Julai 22 siku ya Jumanne.
Ni kweli tumeanza na Zanzibar, na kama unavyofahamu sisi kwa sababu ndiyo wakubwa katika taifa hili kwenye uwakala wa vyuo vikuu, tulianza na Zanzibar ambayo ilianza Jumatatu ya wiki hii na inategemea kuisha siku ya tarehe 20 ambayo itakuwa ni siku ya Jumapili. Hiyo ni Zanzibar. Lakini hivyo Zanzibar sasa hivi wakazi wote wa Zanzibar na majirani zao maana yake wako hapo. Lakini tutafanya hapa Serena Hotel kwa mkoa wa Dar es Salaam tarehe 22 ambayo itakuweko Serena, na ni kuanzia asubuhi saa 3 kamili mpaka saa 12 jioni. Lakini baada ya hapo tutakuwa Arusha tarehe 24 ambayo itakuwa nao ni saa 3 asubuhi mpaka saa 12, na baada ya hapo tutakwenda kule Kahama katika mkoa wa Shinyanga, na yenyewe itakuwa ni tarehe 26. Lakini mkuu, niweze tu kukuambia kwamba badala ya wanafunzi wasubiri mpaka hiyo tarehe ifike, na wao wanataka kujihakikishia wamepata nafasi, immediately waingie kwenye social media zetu, Instagram Global Education Link, watakutana na taarifa hapo zinazohusiana na maonesho. Waingie kwenye email, kwenye website za Global Education Link, ama wapige simu za Global Education Link. Kwanza watasema wanatamani nini na wanatamani siku hiyo kukutana na mwakilishi wa chuo ambacho kinatoa kozi gani. Kwa kweli mimi nishukuru sana kwa Radio 5 FM Arusha, kwa sababu nyinyi ni wababe na tunafahamu nyinyi ni wababe katika utoaji wa taarifa mbalimbali kwenye jamii. Kwa kweli tunawashukuru, lakini sio tu ubabe huo, nyinyi mnajali wananchi, kwa sababu jambo hili naamini kabisa ziko taasisi ambazo zingeweza kuliona halafu zingelichukulia poa kama biashara, lakini Radio 5 FM haioni swala la elimu katika nchi yetu kama ni biashara. Linaona hii ni haki ya Watanzania kuwa na taarifa sahihi ili wakakutane na mawakala sahihi, wakakutane na vyuo vikuu sahihi ili wapate kile ambacho wanastahili Watanzania. Kwa kweli hongereni sana Radio 5 FM.
Bwana, shukran sana Abdulmaliki. Turudi katika kitu ambacho tunaita theft au usalama. Nyie kama mawakala mnawaunganisha na vyuo mbalimbali ambavyo vipo nje ya nchi. Baada ya kumuunganisha huyu mwanafunzi, mnakuwa mmenawa mikono au mnafuatilia mpaka kumaliza kwake na kurudi katika nchi yake and destination?
Aise, ndugu mwandishi, hapana. Labda nikwambie nini tunachokifanya. Moja, kwanza anapewa ushauri juu ya aina ya kozi, aina ya nchi, aina ya chuo na aina ya budget huko anakokwenda. Hiyo ni kazi ya Global Link. Hapo kuna usalama. Lakini la pili, swala la visa, maswala ya Global Education Link, mwanafunzi amepitia kwetu, kwa bahati mbaya akanyimwa visa, hiyo futa kwenye kichwa chako, hilo jambo haliwezekaniki. Kwa hiyo kitendo cha mwanafunzi kulipa fedha yake halafu akaanza kuhofia atapata visa ama hatapata visa, futa kabisa kichwani. Ili mradi amepitia Global Link, hiyo visa ni guarantee. Huo ni usalama wa pili, kutunza fedha za huyo mzazi. Lakini jambo la tatu, wakati anaondoka, tunafahamu Global, wazazi wana hofu. Mwanafunzi huyu ndo kwa mara ya kwanza anaenda nje ya nchi. Mwanafunzi huyu hajawahi kusafiri kucross nje ya nchi. Sasa anakwenda China, na akifika China labda atalandi Beijing. Akitoka Beijing anatakiwa kwenda Qingdao, ama anatakiwa kwenda Shenyang, ama anatakiwa kwenda Nanchang, ama anatakiwa kwenda Guangzhou. Ana connect vipi na wale wenzetu majority airport hawajui Kiingereza? Hii ni usalama wa huyu mtoto. Ama anakwenda India ama Uturuki ama Canada. Global inachokifanya, tunaratibu safari ya mwanafunzi huyu, tunambeba mwanafunzi huyu kwenye makundi na tunaondoka kwa pamoja. Lakini jambo jingine ni kumpokea mwanafunzi unapofika katika nchi unaompeleka. Ni lazima Global Education Link kuhakikisha mwanafunzi katika nchi ambayo anakwenda Amepokelewa na aidha viongozi ama wawakilishi wa Global Education Link katika nchi hiyo. Lakini nje ya hapo kuna swala la bima ya afya. Ni usalama wa afya wa mwanafunzi anapokuwa nje ya nchi, tunaita health security. Mzazi anapopeleka mtoto nje, kiongozi huna uhakika huyu mtoto akiugua atasaidiwa na nani? Huyu mtoto akiugua akalazwa anasimamiwa na nani? Hilo ni swala la health security. Ni jukumu la Global Education Link kuhakikisha wanafunzi wote wanapofika katika nchi mbalimbali ambazo tunawapeleka wanaweza kupokelewa, wanaweza kuorganiziwa swala la bima ya afya na kusimamiwa katika swala la matibabu. Kwa security ya swala la afya ya Mtanzania anapokuwa nje ya nchi kwa kupitia Global Education Link is guarantee. Lakini kuna ile security ya swala la kulinda usalama wa raia pamoja na mali zake. Sasa umesikia wakati mwingine kuna maneno kama yale bullying. Mwanafunzi anafika katika chuo nje ya nchi, kuna racism hapo, mara kabaguliwa kwenye rangi yake, kabaguliwa kwenye utaifa wake. Global Education tunafanya nini? Hatupeleki mwanafunzi katika chuo kikuu ambacho hakina experience na international students, kwa sababu hayo mambo yanatokea kule ambako hakuna uelewa wa kutosha kuhusiana na foreigner. Ni mfano na kutolea kwa hapo Arusha. Arusha kwa sasa hivi hawezi kupita mzungu mtu akamshangaa, kwa sababu ni eneo ambalo wazungu ni kama nyumbani kwao. Sasa haya mambo, kuna baadhi ya mikoa ama kuna baadhi ya vijiji viko katika taifa hili, akionekana mtu mweupe kwa kweli wanaweza kumfuata na kumshangaa. Sasa ni the same sisi watu kutoka bara la Afrika tunapokwenda katika mataifa ya wenzetu, kuna baadhi ya maeneo ukifika hawajawahi kukutana na mtu mweusi zaidi ya kumuona kwenye vyombo vya habari na vyombo vya habari vilivyomtafsiri mtu mweusi, huyu ni mtu dhaifu, huyu ni mtu mwenye njaa, huyu ni mtu mwenye matatizo. Sasa kwa nini umpeleke Mtanzania katika maeneo ya aina hiyo? Kwa hiyo Global Education Link katika kuthibitisha security ya Mtanzania ama huyu mwanafunzi anayesoma nje ni kuhakikisha tunampeleka katika maeneo ambayo mwanafunzi huyu atakuwa salama, salama kwa yeye kama na nafsi yake, lakini salama katika masomo yake, lakini salama katika mazingira yake, salama katika mali zake. Ndugu yangu, hizi ndizo kazi ambazo Global Education Link inazifanya kwa kumuashua mtu atakayetuamini ili tuweze kusimamia mchakato wake. Lakini kuna lile usalama sasa wa mzazi. Unajua mzazi amelipa fedha yake. Unaweza tukafikiri wakati mwingine changamoto zinatokana kwa wale wenzetu kutusumbua sisi, lakini kunaye mtoto ambaye amefika nje ya nchi hasomi tu. Usalama wa mali, kulinda mali ya mzazi wake. Kwa hiyo unapopitia Global Education Link mwanafunzi akawa nje, mzazi ana security ya uwekezaji wa fedha zake, kwa sababu unaweza ukapeleka mtoto mwaka wa kwanza, hujui huyu mtoto anaingia darasani ama haingii darasani, hujui mtoto anafanya mtihani ama hafanyi mtihani, hujui mtoto kaugua huko ama hajaugua, wala hujui mtoto anaonewa na nani upande wa pili. Sasa Global Education Link tunawahakikishia wazazi, mtoto yoyote anayesoma nje ya nchi kwa kupitia sisi, je, usalama wa uwekezaji wa mzazi kwa kumguide huyu kijana akasome, aepukane na makundi ambayo sio salama, je, ni kazi ambayo tunafanya? Ndiyo. Kwa kifupi, ndugu mwandishi, Global Education Link ni backup ya mzazi ikiwa mtoto anasoma nje ya nchi. Yaani sisi ni guardian, sisi ni viongozi, sisi ni wazazi. Kwa hiyo mzazi hawezi kuregret wala mwanafunzi hawezi kuregret. Usalama mwingine ni ule ambao unahusiana na aina ya chuo. Viko vyuo vikuu wanafunzi wanasoma nje ya nchi havitambuliki. Mwanafunzi anasoma mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa mwisho, ukikiangalia ni chuo kikubwa, lakini hakina ithibati katika kufundisha aidha kozi hiyo, ama wala hakijaruhusiwa kufundisha kozi hiyo, ama hakijaruhusiwa kabisa kufundisha wanafunzi wa international students, ila wameruhusiwa kufundisha wanafunzi wa local students.
Maarifa haya kwenye jamii yetu nani anayo? Sisi tunachokijua ni chuo kikuu tu. Je, chuo kikuu hicho kwa mujibu wa usajili wa nchi husika kinaruhusiwa kufundisha international students? Sasa hili nalo ni swala la kiusalama. Kwa hiyo hakuna chuo kikuu tunachompeleka mwanafunzi nje ya nchi ambacho hakijatambuliwa na accreditation board katika nchi husika, lakini ambacho hakijatambuliwa na mamlaka ya tume ya vyuo vikuu katika nchi yetu. Hivyo tuna uhakika wanafunzi wanapokwenda nje ya nchi wanakwenda kwenye vyuo salama, wanarudi salama, na kwa ukweli wakirudi katika nchi hii wanafunzi wetu wana fursa mbalimbali na kufanya kazi maeneo mbalimbali, na wengi wao pia kujiingiza katika ajira na kuleta opportunity kutoka nje kwa ajili ya uwekezaji nchini.
Albert, Radio 5 inasikika katika mikoa mbalimbali. Naona kuna ujumbe kutoka Dodoma hapa, wanauliza Dodoma inafanyika lini, na wale wakazi wa Dodoma kama ifanyiki, utaratibu wafunge safari kuja Arusha au waende Dar es Salaam au watumie utaratibu gani kwa ajili ya kuweza kupata hii fursa?
Ndugu mwandishi, ni kwamba Dodoma wafahamu kwamba yani hata leo wakiamua kwenda pale Nyerere Square, Nyerere Square kuna jengo pale limeandikwa chini, kwenye chini kabisa ground floor pameandikwa Halotel. Floor ya kwanza ni ofisi za Global Education Link. Kama unavyofahamu ni kosa la jinai kabisa kwa sisi kama taasisi kubwa kiasi hiki kuwa na ofisi maeneo mbalimbali alafu tusiwe na ofisi ya kuwahudumia wakazi wa Dodoma. Kwa hiyo wakazi wa Dodoma wasipate changamoto hiyo, na pia tukimaliza kwenye upande wa event itakayofanyika Kahama, Dodoma wao tumepanga kuanzia mwezi wa 8. Kampeni ya sasa hivi ni kampeni ya Zanzibar, Dar es Salaam, Arusha pamoja na kule Kahama. Lakini mwezi wa 8 kuna kampeni zingine zinaendelea na maonesho mengine yanaendelea, yatafanyika Mwanza, Dodoma, tutarudia Dar es Salaam, tutakwenda Tanga na baadhi ya maeneo mengine. Kwa hiyo hiyo, ndugu mwandishi, mwambie tu mkazi wa Dodoma no problem, lakini pia afahamu kwamba technology imekuwa, yani akiingia kwenye website ya Global Link anachagua kozi, anachagua nchi, anachagua chuo na anachati na mhudumu wetu at on any time 24/7. Kwa hiyo hiyo asiwe na shaka kabisa.
Kwa mwanafunzi ambaye sasa hivi yuko chuoni, Abdulmaliki Molel, na anataka kupata fursa ya kusoma nje ya nchi, labda yupo katika kozi yake, labda sasa hivi anasoma, hii ni room kwa watu walioko pia mavyuoni au waliomaliza kutoka fresh from school?
Aise, zinawahusu wote. Zinamuhusu mwanafunzi aliyemaliza kidato cha 4, zinamuhusu mwanafunzi ambao sasa hivi wanafanya mitihani ya diploma katika vyuo mbalimbali wanapotaka kujoin na vyuo vikuu. Vinamuhusu wanafunzi sasa hivi wanaofanya mitihani kumalizia digrii zao kwa kuelekea na master nje ya nchi. Lakini ndugu mwandishi, zinamhusu hata yule mwanafunzi ambaye yuko mwaka wa kwanza na anatamani kuhama kutoka katika chuo kikuu cha ndani akasome nje ya nchi. Kuna utaratibu unaitwa credit transfer, ambao mwanafunzi aliyesoma chuo kimoja, hata kama umesoma chuo kikuu cha ndani hapa, labda umesoma University of Dar es Salaam, unataka kuhamia University ya AAA ya Arusha, ama unasoma chuo cha Kairuki, unataka kuhamia chuo fulani labda cha Bugando Mwanza, basi ndio utaratibu pia unafanyika wa credit transfer kutoka katika vyuo vikuu vya ndani kwenda kwenye vyuo vikuu vya nje. Na nikuhakikishie kunao wanafunzi wa kutosha tu. Kuna wakati mzazi alimpeleka mwanafunzi mwaka wa kwanza kwenye chuo kikuu cha ndani, mwaka wa pili, lakini mzazi akatamani mwaka wa tatu ama wa nne mwanafunzi huyo akamalizie nje ya nchi. Hiki kitu tunakiita credit transfer program, na credit transfer program tunawaruhusu. Unasoma udaktari ndani ya nchi miaka 3, unataka ukamalizie miaka 2 nje ya nchi, aise, piga simu Global Education Link tukufanyie credit transfer, ili mradi tutafuata taratibu, kanuni na sheria ambazo zimewekwa na miongozo ili mwanafunzi aende. Ukiona una kijana wako yuko mwaka wa tatu ama wa pili, halafu unasema jamani, wakati huyu kijana anaanza, kwa bahati mbaya fedha ilikuwa haijanyooka. Sasa hivi familia imeweza sasa kuwa na fedha na ina uwezo wa kumwezesha, na ukatamani kumpeleka nje, I say no problem.
Ndivyo pia tunafanya baadhi ya wanafunzi ambao sio wa Tanzania walioko nje ya nchi wanataka kusoma Tanzania. Kama ninavyokuambia, Global Education Link sio tu kwa wanafunzi wa Tanzania kwenda nje, lakini ni wanafunzi wa nje ya nchi vile vile kuja kusoma Tanzania. Kwa hiyo utaratibu wa credit transfer it is there, na kazi hiyo ni utofauti mwingine kati ya Global na mawakala wengine. Karibu.
Abdulmalik, umezungumza ukanipelekea nikaona kusoma nje ya nchi ni kitu kirahisi sana, na nikatamani hivi kwa sisi ambao tumemaliza zamani na tumepata matamanio ya kuongeza elimu, kuna hiyo room?
I say, room ndugu yangu, ili mradi una matokeo, ulifaulu kidato cha 4. Maana yake hakuna age limit except kwenye kozi ya udaktari. Kozi ya udaktari peke yake huku duniani ndiyo ina age limit. Wakati mwingine kozi ya upilot huku duniani ndiyo ina age limit. Zilizobaki, my friend, sema unataka kwenda wapi tukupeleke. Unaweza kusoma, elimu haina mwisho, baba wa taifa alikwisha tueleza. Sema unataka kusoma wapi na uko level gani. Kuna yale maswali, mimi nilishakaa miaka 10 tangu nimalize chuo kikuu, hivi ninaweza nikaendelea nje? Ndugu yangu, piga simu Global Education Link, tuma matokeo, twende nje tukasome. Nafasi zipo na vyuo vikuu viko tayari kuwapokea. Na kingine hapo ni swala la gharama. Unaweza ukahofia kuhusiana na gharama. Sahau kabisa kuhusiana na gharama, kwa sababu vyuo vikuu nje ya nchi na vyuo vikuu ndani ya nchi, kama dunia inavyosema, dunia ni kama kijiji. Gharama za nje ya nchi kwa wakati huu zinaendana endana vile vile na gharama za ndani ya nchi. Na kutolea mfano, nataka kwenda kusoma kozi ya biashara nje. Wewe jukumu lako ni kusema hivi, bajeti yangu milioni 5 naweza? Global itakuangalizia, je, kuna chuo cha milioni 5?
Okay.
Katika maonyesho haya tuna chuo kikuu kinachotoa udahili nje ya nchi, kozi za biashara, kozi za engineering kwa $1,000, 2,800,000 kwa mwaka. Lakini pamoja na hiyo, kuna mtu anaweza kuhisi sasa, jamani, hivi gharama ya accommodation nje ya nchi, nakupa nchi tatu za haraka haraka. Nchini Uchina, mwezi wa kwanza mpaka wa 12, katika nchi kubwa kama ile ya China, hostel kwa mwaka ni milioni 3. Tunaongelea dola 1,300 ambao ni 3 million mpaka dola 900 ambao ni milioni 2,500,000. Mwaka mzima unakaa, chumba kina AC, chumba kina vitanda, wamekwisha weka magodoro, wamekwisha weka mito, bafu la kwako, kila kitu cha kwako, internet free kwa milioni 2,500,000. Lakini je, ni China tu? Hapana, hata India. India mwanafunzi anasoma kwenye accommodation kwa dola 1,000, analala hapo, milioni 2,700,000 mwaka mzima. Je, nikitaka na chakula? Vyuo vikuu vya India chakula kwa miezi 12 ni dola 500. Dola 500, ndugu mtangazaji, ni shilingi 1,100,000 kwa mwaka mzima. Sisi kweli tunakula 1,100,000 kwa mwaka? Vijana wetu vyuo vikuu ni shilingi 10,000 na average chakula kwa siku. Maana yake kwa mwezi ni shilingi 300,000. Ukizidisha miezi 12 ni milioni 3,600,000. Wahindi ni dola 500, milioni 1,100,000. We hauoni hapo dunia ni sawa na kijiji? They are even more cheaper compared to us. Sasa tusiongelee nchi zingine, kwa mfano kama kina Urusi ambako incentives ya chakula imeshushwa kwenye jamii. Tunaongelea matumizi ya shilingi 800,000, 900,000 kwa ikiwa kama tuna opt kutumia chakula cha ndani ya chuo. Kwa kifupi, gharama za Mtanzania anazosoma Tanzania ndio almost the same na gharama za Mtanzania anaposoma nje ya nchi. Utofauti unakuwa tu wenzetu technology imenyooka, wenzetu facilities zimenyooka, wenzetu exposure imenyooka. Sasa tukachukue maarifa katika nchi za wenzetu, tuje tuunganishe na maarifa yaliyopo kwenye vyuo vikuu vyetu. Tukiungana sisi Watanzania tuliosoma nje na wale Watanzania waliosoma ndani, Hakika nchi yetu inaendelea kupiga hatua kwa kiasi kikubwa sana.
Albert, mtu akizungumza na wewe anatamani tu kuendelea kukusikiliza kwa sababu ya kile kitu kizuri ambacho unakuwa unakizungumza. Lakini ili ni la kwangu moja. Mimi nataka kuongeza fani yangu ya uandishi wa habari, lakini sitaki kwenda nje ya nchi. Nataka kusoma nje ya nchi nikiwa ndani ya nchi yangu. Global Education Link mnahusika pia na kuconnect hilo?
Hiyo tumemaliza. Yaani kwa kifupi nikwambie hivi, chochote unachofikiria kinapatikana nje ya nchi, Global Education Link kipo. Hapo unaongelea online course.
Yes.
Zipo ndugu yangu. Yaani wewe uko Tanzania, unapiga shule yako hapa, lakini cheti chako ni cha nje ya nchi. That online program. Lakini katika wale ambao wakati mwingine saving ya cost nchini Uingereza ambako tumezoea kuona school fees ni milioni 40, 50, hivi nina uwezo wa kusoma Uingereza lakini niko Tanzania? Ndio. Kivipi? Rahisi tu. Kile chuo ulichozoea kukulipia milioni 40 mpaka 50 Uingereza, Global Education Link ina kozi za paundi 3,000 ama 4,000 ama 5,000. Yaani milioni 9, milioni 10 unasoma hapa nchini, lakini cheti chako kinatokea Uingereza na kinaandikwa umetokea Uingereza, lakini watakuhitaji one semester tu uende zako Uingereza ndani ya mwezi mmoja, ndani ya miezi miwili unafanya graduation yako Uingereza. Hivyo ndivyo dunia inavyokwenda kwa sasa hivi. Nachoweza kukuambia mwandishi wa habari, lolote linalohusiana na elimu ya juu nje ya nchi, lile swali lako wewe jua, ukipiga simu Global ndio jibu lako.
Tusaidie namba za simu.
Namba za simu hapa sasa inategemeana na huko ambako kwa mfano labda nitoe namba za simu kulingana na branchi.
Ndio.
Namba yangu binafsi ambayo just in case mtu akitaka kunitumia message ama WhatsApp, naweza kutuma kwenye 0782
Ndio.
0782 111 994. Hiyo ni namba ya simu ya kwangu binafsi, mtu anaweza kutuma message hapo. Lakini kwa upande wa branch ya Arusha, kwa kweli unapiga simu 0677 200 200 100.
0677 2. Okay.
Hiyo ni upande wa branch ya Arusha. Ukitamani kupata huduma hii kwa katika ukanda wa Ziwa, Mwanza ni 0677 400 500. Ukisema nataka niende pale Dodoma, basi namba yao ni 0677 300 700. Ukisema nataka niende kule Zanzibar, basi namba yao ni 0772 158 158. Lakini nikisema sasa sitaki huko kote, nataka nipige calling center moja ya makao makuu, alafu huyo makao makuu ndio anisambaze niende sehemu zingine, unapiga 0656 200 200. Ukipiga 0656 200 200 ama 0677 600 100, maana yake unapiga simu katika ofisi za makao makuu Dar es Salaam Global Education Link, na wao wanaweza kukuallocate popote. Kwa hiyo kama wewe ni wa Ruvuma, kama wewe ni wa Mbeya, kama wewe ni wa mkoa wowote, ama upo ndani ya mkoa huo lakini uko mbali na ofisi husika, piga 0656 200 200 ama 0677 600 100, ama ingia kwenye website ya www.globaleducationlink. Ukiingia hapo, ama kwenye Instagram akaunti zetu, Facebook akaunti zetu, TikTok huko, kwa kweli ukikutana na taarifa ya Global Education Link umefika na utasaidiwa popote ulipo, na sio lazima ufike katika ofisi zetu.
Abdulmalik Molel, tukushukuru sana kwa kuzungumza na wewe. Hakika ulimwengu wa Tanzania wamepata elimu kubwa sana, na sasa naamini ya kwamba kwa haya mahojiano yatapelekea wanafunzi wengi, hata ambao sio wanafunzi wameshamaliza kwa muda mrefu, watajitokeza kwa ajili ya kuweza kuongeza elimu na kwa ajili ya kuweza kusukuma gurudumu letu la taifa.
Nashukuru sana kiongozi, na mimi kwa kweli niwatakie kila laheri Radio 5 Arusha FM, hasa kwa muda ambao umetupatia, lakini pia kwa taarifa mbalimbali ambazo umeona zinafaa ziende kwa Watanzania kwa ujumla.
Na mimi niendelee kuwatakia kila laheri ili basi Radio 5 iweze kuendelea kuwa ni redio yenye matumaini kwa jamii, ili jamii iendelee kunufaika na uwepo wenu. Asante sana kiongozi.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Huyo ni Albert Abdulmalik Molel, mkurugenzi wa wakala wa elimu nje ya nchi Global Education Link GEL, kama tulivyozungumza naye.